Kikosi hicho kitaingia kwenye mchezo huo kikiwa na maombolezo ya mwenyekiti wao Mzee Said Mohamed Abeid ambaye amefariki Novemba 7 mkoani Dar es Salaam. Wenyewe wamemwelezea Mzee Saidi kama kiongozi ambaye pengo lake haliwezi kuzibika kirahisi.
Tumempoteza kiongozi mkubwa kwanza kwenye timu yetu, alafu tumempoteza mshauri wa watu. Mimi niseme Mzee Saidi ndiye alikuwa baba mlezi. Binafsi mimi kama team manager nimfahamu Mzee Saidi hata kabla sijaingia Azam, na Mzee Saidi nilimfahamu kama msuluhishi. Unajua katika timu inafika nyakati mtu na mtu hawaelewani, mambo hayaendi vizuri, matokeo yanakuwa mabaya, lakini Mzee Saidi ndio alikuwa kimbilio. Takataka nyingi za kwenye timu alibeba yeye kama toroli, kwa sababu alikuwa ni kiunganishi kati ya directors, viongozi wa juu, wachezaji, uzoefu wake serikalini, uzoefu wake kwenye chama, kwenye shirikisho. Pengo la Mzee Saidi sidhani kama litazibika, kwa sababu hakuwa kiongozi wa kuzunguka akaongea nyuma. Yeye atakueleza moja kwa moja.
Tulishtuka sana tulivyosikia taarifa hizo, kwa sababu Mzee Saidi alikuwa ni mwenyekiti wetu, ni mtu ambaye alikuwepo karibu sana na timu muda wote, hata siku za mechi mnaweza mkacheza mechi half time akaingia dressing room akawapa moyo, hata kama mlikuwepo mmefungwa labda wenzenu wametangulia kwa magoli, akawapa moyo akasema mnaweza kufanya. Kwa hiyo kwa kifupi, Mzee Saidi alikuwa ni mtu mzuri sana kwetu sisi kama klabu, sisi kama wachezaji, na katuachia pengo kubwa sana ambalo naamini itachukua kipindi kirefu hata kuzibika au likashindikana kabisa kuzibika.
Ni jinsi gani msiba huo umewaathiri na kitu gani watafanya kumwenzi Mzee Said Mohamed? Wamesema kuwa msiba huo umetokea kipindi wapo mbali, hivyo watatumia mchezo wao dhidi ya Mwadui kumwenzi mwenyekiti huyo na kuhakikisha wanapigana na kuibuka na ushindi.
Mimi binafsi naumia sana kwa sababu alikuwa ananipenda sana na kuweza kuniita mimi mwanae. Kikubwa ndio hivyo tu kwamba sisi cha kufanya kwamba tutapigana hiyo mechi ya kesho tuweze kushinda, tuweze kumwenzi mzee wetu Mzee Saidi. Hicho ndo tunachofikiria kikubwa sana, kwa sababu kiukweli alikuwa na mchango mkubwa sana katika klabu yetu ya Azam.
Kumwenzi kwetu sisi wachezaji ni kutokana na mechi yetu ya kesho, kwani tubakiza mechi moja katika raundi ya kwanza, ili tuonyeshe umuhimu na kilichotuumiza na zawadi kwake, kwa kuwa tunapomuombea tupate ushindi mechi ya kesho, ili iwe ni faraja kwetu kwa huzuni uliotuingia kabla ya siku mbili ya mchezo.
Mzee Said Mohamed ametumikia Azam FC kama mwenyekiti tangu timu hiyo ilivyopanda daraja mwaka 2008. Chini ya uongozi wake ameipatia timu hiyo mafanikio makubwa ambayo hayawezi kusahaulika.
Mzungumzia Mzee Saidi ni sawasawa umemzungumzia mtu ambaye toka Azam inaanza kucheza msimu wa kwanza katika ligi kuu alikuwepo yeye kama mwenyekiti. Mafanikio yote ya Azam aliyopata toka ianze kucheza katika ligi kuu, toka ianze kupanda daraja, Mzee Saidi kahusika. Kwa hiyo Mzee Saidi ni mmoja wa watu ambao waliweza kujitolea kwa ajili ya timu usiku na mchana, kwa hali na mali, ili aweze kuona kwa Azam inaweza ikapiga hatua.
Miaka 9 iliyopita, wakati timu ilikuwa bado haijapanda daraja kuingia kwenye Premier League, lakini tumekuwa tukishirikiana na Mzee Said Mohamed toka mwanzo, na hasa katika fani yangu mimi ya tiba ya michezo, ambapo tuliweza kupeleka oda zetu za vitu vyote na tukaweza kutengeneza vitu ambavyo uwanja wetu sasa hivi katika Afrika Mashariki ina facilities zote za chumba cha dharura, chumba cha doping, na inaweza kucheza mashindano ya kimataifa katika uwanja wa Chamazi. Sisi wote ni waja na kote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa hiyo tunaomba dua na kumtakia Mzee Saidi Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema. Inna lillahi wa inna rajiun.